Habari ya asubuhi. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 32. Mwanzo 10, Mwanzo 11 kuanzia 10 hadi 32, na nitasoma. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500, akazaa wana waume na wake. Arfaksadi akaishi miaka 35, akamzaa Sela. Arfaksadi akaishi baada ya kumzaa Sela miaka 403, akazaa wana waume na wake. Sela akaishi miaka 30, akamzaa Eberi. Sela akaishi baada ya kumzaa Eberi miaka 403, akazaa wana waume na wake. Eberi akaishi miaka 34, akamzaa Pelegi. Eberi akaishi baada ya kumzaa Pelegi miaka 430, akazaa wana waume na wake. Pelegi akaishi miaka 30, akamzaa Reu. Pelegi akaishi baada ya kumzaa Reu miaka 209, akazaa wana waume na wake. Reu akaishi miaka 32, akamzaa Serugi. Reu akaishi baada ya kumzaa Serugi miaka 207, akazaa wana waume na wake. Serugi akaishi miaka 30, akamzaa Nohari. Serugi akaishi baada ya kumzaa Nohari miaka 200, akazaa wana waume na wake. Nohari akaishi miaka 29, akamzaa Tera. Nohari akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119, akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abramu na Nohari na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu na Nohari na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yani katika Uru wa Kaldayo. Abramu na Nohari wakajitwalia wake. Jina la mke wa Abramu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nohari aliitwa Milka, binti Harani, ambaye alikuwa baba ya Milka na wa Isaka. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abramu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Amina. Asante sana dada yetu Mary kwa kutusomea neno asubuhi hii ya leo. Leo hii tutafika kikomo katika mafunzo ambayo tumekuwa nayo kutoka mwanzo. Tutafikia pale huu mlango wa 31, wa 11. Kisha Mungu akipenda tutaona pia wakati mwingine mwafaka ambapo tutaendelea kuanzia mlango wa 12. Lakini tulianza mafunzo haya hapo mwanzo wa mwaka na kwa sasa tumefika pale kuona ile misingi. Tunaposema kwamba sisi ni Wakristo, tunaposema kwamba Mungu ndiye aliumba vyote, hakika kitabu hiki cha Mwanzo tunaona kinatupa misingi hii. Tunayo mambo mengi ambayo tunajifunza katika kitabu hiki cha Mwanzo, ya kwamba Mungu ndiyo muumbaji, akafanya vyote, akaumba watu Adamu na Hawa, na tunaona hivyo vizazi vyote, tunaona kila kitu ambacho kiko duniani, Mungu ndiye mwanzilishi wa vyote. Na hata mambo mengine kama ndoa, tuliona pia Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Na kazi pia ambayo tunafanya hata kwa sasa, tuliona pia kwamba Mungu alimuumba mwanadamu na akamwambia aweze kufanya kazi, kuitunza nchi.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ya msingi ambayo tumeweza kujifunza katika kitabu hiki cha Mwanzo. Tukaona jinsi vile dhambi ilivyoingia duniani, na haswa sana suluhisho la dhambi ni nini. Na hilo ndio swali kubwa ambalo tunaona katika Biblia, tunatafuta jibu lake. Kwa hivyo tutafikia kikomo mafunzo haya kwa leo, na kwa muda wa dakika chache zijazo ningependa tu kuzingatia hivi vifungu ambavyo, kifungu hiki ambacho tumesomewa. Najua ulipokuwa umeketi pale ukisikia Mary akisoma unashangaa, hapa sasa nitahubiri nini? Usishangae, pia mimi nashangaa kama wewe. Kwa maana ni majina tu ya maandiko. Akamzaa fulani, akaishi hii miaka, akamzaa fulani, akaishi hii miaka, hivyo hivyo na hivyo hivyo. Na hii ni rekodi ya vizazi. Hii ni rekodi ya vizazi. Si mara ya kwanza tunaona vizazi vikitajwa katika Biblia, haswa sana katika kitabu cha Mwanzo. Lakini kwa mara nne tumeona vizazi kadha vikitajwa. Kuanzia pale mlango wa pili tunaona baada ya Mungu kuumba kila kitu, mlango wa pili unatuambia na hivi ndivyo vizazi vya wacha nisome pale. Na hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Kwa hivyo unaweza ukiangalia kitabu cha Mwanzo pia utaona kuna vizazi ambavyo vinatajwa. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna kazi ambayo imefanywa kuonyesha mwanzo wa vitu vyote, na haswa sana mwanzo wa uzazi wa wanadamu. Mlango wa pili unataja kuna vizazi pale. Ukienda mlango wa 5 pia unataja hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, mlango wa 5. Na ukija mlango wa 6 pia mstari wa 9, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Kwa hivyo katika kila wakati ambapo kuna mabadiliko yanafanyika, kuna rekodi ya vizazi ambavyo vinaandikwa. Na ina umuhimu kwetu sana. Ni vema kuzingatia vizazi hivi vina maana gani na umuhimu gani kwetu sisi. Kwa maana ukija hapa sasa katika kifungu hiki mstari wa 10, hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Na pia pale mstari wa 27, na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Kwa hivyo itakuwa tu vyema sisi kuzingatia haswa sana hivi vizazi viwili. Kizazi cha kwanza ni cha Shemu, kisha sasa tuone kupitia sasa pale mwisho mstari wa 27 vizazi vya Tera. Hebu niombe tunapozingatia neno hili kwa pamoja. E Bwana, tutasema ni asante kwa neno lako. Tuomba unene nasi E Bwana, tuweze kuisikia sauti yako, kulisikia neno lako, na zaidi ya yote tumakinike kufanya kile ambacho unatunenea siku hii. Tuomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Je, familia yako inajulikanaje? We unatoka katika uzazi gani? Labda unapotazama kwa baba yako, unapotazama kwenda paka kwa babu yako na wale wengine wote hadi mwanzilishi wa clan, mwanzilishi wa ukoo wako. Je, ni watu wanajulikana vipi? Kuna mambo gani ambayo kizazi chako chajulikana? Sisi wa Afrika tunajua haya mambo sana. Tunajua familia fulani ukuwa hivi, watu wengine ukuwa hivi. Huwa tunasema hivyo sana sana. Ukoo fulani ukuwa hivi. Wengine wanasema huu ukoo una tabia fulani, usioe wala kuoleka kwa ukoo huu, kwa maana hawa watu wako hivi. Mambo kama hayo. Wengine watasikia, hawa ni wachawi, sitaki mtoto wako aoleke kwa hao. Kwa sababu gani? Hawa ni wachawi. Vizazi na vizazi. Hadi siku hizi kuna mafunzo mengi ambayo tunayasikia kanisani kuhusu generational curses, laana za ukoo au laana za kijamii. Sikia watu wanaambiwa hili jambo unafanya kwa sababu babu yako au nyanya yako alikuwa hivi na hivi, na kwa sababu sasa imepita kwa damu imekufikia wewe. Kuna mambo mengi sana sisi huwa tunayaona. Tunaangalia vile jamii ilivyo, tunaangalia jinsi vile watu wako, na tunaona kwamba hili linafanyika kwa sababu ametoka kwa jamii fulani, ukoo wake uko hivi, hili jambo lazima limetokea pale na pale.
Na suala hili linatatiza wengi sana. Wapendwa, ni vema kufahamu ya kwamba ndiyo kuna haya mambo mengi ambayo tuwaweza kuyaona na kuyasema, lakini kuna njia ambayo Biblia inazungumzia jamii, inazungumzia ukoo na vizazi kwa njia ambayo ni tofauti sana kutokana na vile sisi huwa tunaona. Bwana asifiwe sana. Na kifungu hiki cha leo kinatupa taswira kuhusu vizazi na umuhimu wake. Na tutajifunza mambo kadha mawili tu tutakapoona vizazi hivi nini ambacho Mungu anataka tujifunze. Lakini hebu tuangalie tu jambo la kwanza pale. Kuna hiki tuambiwa vizazi vya Shemu kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 26. Kunayo mambo kadha wa kadha ambayo ningependa tuone tunapozingatia vizazi vya Shemu. Hebu tazama tu pale jinsi ninavyosema vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100. Alikuwa mtu wa miaka 100, kisha akamzaa Arfaksadi, na baada ya kumzaa Arfaksadi Shemu akaishi miaka 500. Arfaksadi naye alikuwa na miaka 35, kisha akamzaa Sela na akaishi miaka 403. Na wengine pale wanafuata Sela naye akaishi alikuwa miaka 30, akamzaa Eberi akaishi miaka 403. Eberi alikuwa miaka 34, akamzaa Pelegi akaishi miaka 430. Pelegi alikuwa miaka 30, akamzaa nani? Reu akaishi miaka 209. Hivyo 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 hivyo. Na kuna jambo ambalo ni tofauti ukiangalia rekodi hii, haswa ukizingatia ile rekodi au vizazi vilivyotajwa katika Mwanzo 5. Kwa sababu ukitazama Mwanzo 5, vizazi vya Adamu, kumbuka kwamba tumetoka katika mlango wa 3 ambapo tumeona dhambi imeingia duniani na Mungu ameweza kutangaza hukumu juu ya wanadamu kwa sababu ya uasi wao, their rebellion. Na katika mlango wa 5, sura ya 5, wakati vizazi vinapotajwa pale, baada ya majina kutajwa, mwisho wa kila mtu aliyeishi na kupata watoto, tunaambiwa kwamba akaishi miaka fulani naye akafa. Naye akafa. Hiyo ndiyo ilikuwa tamati ya kila mmoja aliyeishi. Baada ya dhambi kuingia duniani, ikawa kwamba kila mtu utafika wakati atakufa. Lakini nitaposoma rekodi ya vizazi hivi hapa katika mlango wa 11, tunaambiwa tu fulani alipata fulani na akapata watoto wana, akazaa wana waume na wake. Hatuambii pale mwisho akafa. Haimaanishi ya kwamba hawakufa, lakini kunalo jambo ambalo tunaona ni kana kwamba Biblia inatuambia hapa kunao mwanzo mpya. Licha ya kwamba kunayo dhambi duniani, na wakati hata wa Nuhu Mungu aliweza kuangamiza watu wote na vitu vyote, lakini baada ya Nuhu kunao mwanzo mpya. Na hata baada ya wanadamu kuweza kumwasi Mungu kwa kujenga mnara wa Babeli, Mungu anaanzisha mwanzo mpya. Na ndio maana hatuoni akisema na akafa na akafa na akafa. Inatuashiria kunalo tumaini mpya hapa kwetu sote, ya kwamba kifo hakitakuwa mwisho wa wanadamu. Jambo lingine ambalo tunaona katika vizazi hivi vya Shemu ni ya kwamba hao watu inakaa miaka ambayo wameishi inapungua, si kama ile miaka tunaona katika vizazi vingine. Unaona hapa aliishi miaka 430, 403. Na pia si hayo tu, wanawapata watoto mapema zaidi ya vile walivyokuwa wakipata wakati mwingine, miaka 29, miaka 30, 32, 34, hivyo hivyo. Na kwa njia moja tunaweza ona kwamba kile ambacho Mungu alisema baada ya vizazi wakati wa Nuhu kuwa na dhambi, Mungu akasema basi mwanadamu ataishi miaka 120. Tunaona kuna hizo athari bado zipo, kwa sababu miaka inapunguka ikipunguka ikipunguka. Na hilo ndilo jambo ambalo tunaona pale. Hivyo ni vizazi vya Shemu. Lakini sasa kuanzia mstari wa 27 kuna vizazi vya Tera. Tera tunaambiwa yeye alizaliwa na babake ni Nahori. Na kuanzia mstari wa 27 acha nisome.
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Abramu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abramu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe, mke wa Abramu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo, wakaenda nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Kuna mambo kadha ambayo yanatokea tunapoona vizazi vya Tera hapa. Alikuwa na watoto watatu wa kiume hapa, wametajwa majina yao: Abramu, Nahori na Harani. Si kwamba Abramu ndiye aliyekuwa wa kwanza, lakini anatajwa wa kwanza kwa sababu ya umuhimu wake katika Biblia. Na tutaona umuhimu wa Abramu tutakapokuja mlango wa 12. Na tunaambiwa waliishi katika nchi ya Uru wa Wakaldayo, Ur of the Chaldeans. Na kuna jambo hapa kuhusu mahali walipokuwa wakiishi. Naposoma Biblia, hii ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa ya waabudu sanamu. Ni watu ambao walikuwa wanaabudu miungu. Abrahamu mwenyewe, Tera huyu babake na hawa ndugu zake walikuwa ni watu waliokuwa wakiabudu mwezi. Hawakuwa watu ambao wanamcha Mungu, walikuwa waasi, waabudu sanamu, waabudu miezi, watu wasiomjua Mungu. Walikuwa ni watu watenda dhambi, watu wa mataifa, watu waliokuwa mbali na Mungu. Na kuna jambo lingine ambalo limetajwa, mstari wa 30 unatuambia Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Hii ndiyo mara ya kwanza twaona mtu akisema akitajwa kuwa ni tasa. Kwa maana jua kwamba Mungu alipeana ile baraka ya kwamba watu wazaane, waweze kuongezeka katika dunia. Na hii haiwezekani iwapo mtu mke ni tasa. Inamaanisha basi hiyo baraka ya kuzaa na kuweza kuijaza nchi imo hatarini hapa. Hilo ndio jambo lingine ambalo tunaona hapa. Sarai ni tasa. Wapendwa, ni umuhimu gani kuzingatia haya mambo? Kuna umuhimu kuzingatia mambo haya kwa sababu inatudokezea huyu Abrahamu ambaye ni tunamwona kama baba wa hakika wa imani, baba wa mataifa, alitoka katika jamii gani? Alitoka katika jamii ambayo ni waabudu sanamu, waabudu miungu, waabudu mwezi, wasiomjua Mungu. Dhambi ilikuwa imekithiri ndani yao. Si kwamba wao walikuwa wamezaliwa wakimjua Mungu. Lakini unaposoma pale mstari wa 31, naambia kwamba Tera pamoja na Abrahamu na Lutu na Harani na Sarai wakatoka. Walitoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanani. Lakini wakafika Harani wakakaa huko. Kuna safari ambayo wameanza hapa, safari ya kutoka Uru kwenda Kanani. Na najua tunaposoma mlango wa 12 tunamwona Mungu akijitokeza kwake Abrahamu na kumwambia kwamba toka katika nchi yako, katika watu wako, na uende katika nchi ambayo nitakuonyesha, nchi ya Kanani. Na swali hapa unaposoma mstari huu ni je, walijuaje hapa? Kwa nini walianza safari ya kwenda Kanani hapa? Inamaanisha nini? Ni kwamba walikuwa wamejihisi tu waende Kanani, ama Mungu alikuwa ameshanena nao waende Kanani? Ni jambo gani ambalo linatokea hapa? Ningependa tusome katika Matendo ya Mitume 7:1-5, kwa sababu inatupea kifungu hicho kinatupea jibu ambalo naona lina umuhimu sana kwetu.
Wakati ambapo ni jamii ya waabudu sanamu, waabudu miungu, wasipomjua Mungu. Naposoma katika Matendo ya Mitume 7, wakati ambapo Stefano ameshikwa na Stefano amepelekwa katika kwa kuhani mkuu, wanamuuliza maswali kutokana na Yesu anayemhubiri. Stefano akawaambia hivi, mstari wa kwanza. Kwanza kuhani mkuu akasema, je, akimuuliza Stefano, mambo hayo ndivyo yalivyo? Naye Stefano akajibu, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu. Nasema kwamba Mungu wa utukufu alifanya nini? Alimtokea baba yetu Ibrahimu. Na tunajua huu ni ukweli. Kwa hakika Mungu alimtokea baba Ibrahimu. Na alimtokea akiwa wapi? Anasema hivi, alipokuwa katika Mesopotamia. Hii Mesopotamia inayotajwa hapa ndio ile Uru wa Kaldayo. Mungu alimtokea huyu Ibrahimu wakati alipokuwa Mesopotamia, kabla hajakaa Harani. Mstari wa 3, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Ukaldayo akakaa Harani, akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi mnayokaa ninyi sasa. Wakati Stefano anapotoa ushuhuda wake, anaashiria wazi wazi, anatuonyesha wazi wazi ya kwamba kutoka kwao, kutoka Uru wa Kaldayo kwenda hadi Harani ni kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Abrahamu watoke. Kwa hii safari ambayo Tera anaanza na wanawe, ni Mungu ndiye alikuwa amemwambia watoke waende, lakini hawakufika Kanaani, wakafika pale Harani. Hapo ndipo walipofika. Lakini kabla waanze hii safari, Mungu wa utukufu alikuwa amesha mtokea Abrahamu na kunena naye. Na kwa hivyo hata hapa wao kutoka na kwenda hadi Harani, ni Mungu amejitokea kwao, ametokea kwao na kuwaambia, na ndipo wakaanza hii safari. Ukipenda, Abrahamu amefanya hatua ya kwanza katika wito ambao Mungu amemuita. Amefanya hatua ya kwanza hii safari. Ameanza na jamii yake, wakaanza safari, wakafika Harani, babake akafa. Na tutakapofika mlango wa 12 sasa tutaona sasa Mungu akiweka wazi wazi akamwambia, mwito ambao mimi nakuita ni uache hata jamaa wako na uende kule ambako nitakuonyesha. Mtu ambaye ametoka katika jamii ya waabudu sanamu, wasiomjua Mungu, waabudu miezi, anaitwa na Mungu. Mungu anamuita ili aweze kumwabudu. Mungu anamuita ili ampeleke katika Kanaani. Wapendwa, tunaweza jifunza nini tunapotazama rekodi hii ya vizazi hapa? Jambo la kwanza ni kwamba Mungu alikusudia uzaliwe mahali ulipozaliwa. Wewe kwa jamii uliozaliwa si kwamba ni accident. Hapana. Mungu analo kusudi mahali ulipozaliwa. Ana nia gani ili kufanya wewe kuzaliwa mahali ulikozaliwa? Wewe mshukuru Mungu ya kwamba ulizaliwa jamii uliozaliwa. Bwana asifiwe. Mungu analo kusudi. Si makosa, si ajali umezaliwa katika jamii uliozaliwa. Jambo la pili ni kwamba Mungu anakuita na anakuokoa hata katika jamii uliozaliwa. Mungu anakuita na anakuokoa hata katika jamii, kutoka katika jamii uliozaliwa. Inamaanisha nini? Ya kwamba hakuna yeyote kati yetu anaweza sema kwamba mimi siwezi kumwamini Mungu kwa sababu jamii yangu, uzazi wangu ni watu wasiomjua Mungu. Hakuna mmoja wetu anaweza sema kwamba kwetu ni watu ambao ni wachawi, kwa hivyo sisi hatuwezi kumwamini Mungu, huwa hatumwamini Mungu. Unaweza kumwamini Mungu unaposikia mwito wa Mungu. Mungu anatuita mahali kote tuko kuachana na mambo ambayo mila na desturi zisizomfurahisha yeye, ili tuje kwake tuweke imani yetu ndani yake, kama vile alivyomuita Abrahamu. Katika kizazi hicho cha waabudu miungu mingine, Mungu aliweza kujitokeza kwake na akamuita Abrahamu, na Abrahamu Akaja kwake. Kwa hivyo wewe hata hatuna kizuizi, hakuna pingamizi lolote. Hakuna excuse ya kusema kwamba mimi siwezi. Ni sisi kusikia mwito wake Mungu na kuweka imani yetu ndani yake. Na kwa wewe ambayo umeokoka, wewe ambayo umeweka imani yako ndani ya Mungu, ni vyema kujua kwamba wokovu si kwamba wewe uliweza kuupigania sana. Si kwamba ulizaliwa katika jamii ambayo inampendeza Mungu ndio ukaokoka. Si kwamba wewe kila kitu ambacho mlikuwa mnafanya mlikuwa mnamcha Mungu, lakini ni kwa neema yake Mungu ndiko umeokoka. Bwana asifiwe. Kama vile Abrahamu hakuwa na chochote ambacho angejivunia. Si kwamba alitoka kwa jamii ambayo wanamwabudu Mungu, lakini Mungu alimuita, akasikia mwito wake Mungu. Ni kwa neema ndipo sisi tunaokoka wapendwa. Si kwa chochote ambacho tumefanya. Ni kwa neema yake Mungu ya kwamba sisi tumeokoka. Na kwa hivyo kama umeokoka, umemwamini Mungu, hebu uweze kumshukuru Mungu ya kwamba anaweza kuita wewe ambaye hukuwa unamjua Mungu, wewe ambaye unatoka kwa jamii ambayo hamjui Mungu, na unaweza kuokoka na kuweka kwa imani yako ndani ya Mungu. Hakika Paulo anaandika katika Wakorintho wa kwanza akisema jinsi sisi tulikuwa watu wa aina gani kabla tumjue Mungu. Anasema hivi ya kwamba maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe wenye nguvu. Mimi na wewe ndio hao wadhaifu wasio na hekima, kutoka kwa jamii ambazo si za kifalme, lakini Mungu ametuokoa. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo katika kila kizazi, haijalishi unatoka kizazi kipi, Mungu anawachagua walio wake na anawaokoa. Wewe uliokoka, shukuru Mungu ya kwamba ameweza kukuokoa. Na wewe ambaye labda unasema mimi siwezi okoka kwa sababu kizazi nilichozaliwa, jamii ambayo natoka iko hivi na hivi, tumeona hapa Mungu anaokoa. Haijalishi ni kizazi kipi wewe umetoka. Unaweza kumwamini Mungu aliyekuita na uweze kumuishia na kumwabudu huyo Mungu. Acha na tuombe. Mungu wetu, ni asante kwa neno lako. Tunapotazama rekodi ya vizazi katika mlango huu wa 11, tunashukuru ya kwamba Mungu, sisi licha ya kwamba tutoka kwa vizazi ambavyo labda hata hawaabudu Mungu, kwa vizazi visivyojulikana na kutajika, visivyo na hekima na mali, wala visivyo vya kifalme, bali wewe Mungu umetuokoa, kwa neema umetuokoa. Basi Bwana tusaidie tuwe wale ambao tunakushukuru na kujivunia ya kwamba tumeokoka si kutokana na yale ambayo tumetenda. Na Bwana, tazama kuna wengi bado ambao wamepotea hata katika vizazi ambavyo sisi wenyewe tumetoka. Tunaomba kwamba Mungu unapowaita wasikie mwito na kuamini wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.